Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Wazungu na msemo wao wanasema if you want to shine like a sun, burn like a sun, au vipi? Lakini pia wengine wanakuambia kwamba mchumia juani siku zote ulia kivulini, au vipi? Meneja wa nguli wa muziki wa kizazi kipya Bongo, Nasib Abdul Juma, ambaye anafahamika kama Saidi Fella almaarufu kama Mkubwa Fella, ameweka wazi kiasi cha mshahara ambao analipwa na bosi huyo wa WCB kwa asilimia. Fella ambaye pia ni diwani amesema kuwa hupokea asilimia 30 ya pato lote linaloingia kutokana na muziki wa Diamond kila mwezi bila kujali mamilioni yatakayokuwa yamepatikana. Amesema mshahara wangu ni asilimia 30 ya pato kila mwezi analoingiza Diamond kwa muziki wake. Haijalishi ameingiza kiasi gani, hata kama ni milioni 800. Hivyo ndo ambavyo amesema Mkubwa Fella akizungumzia hatua ya mameneja wa Diamond kuanza kuweka wazi mishahara wanayolipwa. Amesema kuwa hii inatokana na kufuata sera ya Rais John Pombe Magufuli kuwa wazi. Amesema Mheshimiwa Rais Magufuli sasa hivi amesema ni lazima tuwe wazi, kama unachosema unacho, kama hauna sema hauna, usilazimishe kuwa hauna useme unacho au unacho useme hauna. Kwa hiyo naona kuweka wazi inakuwa sawa, kwa sababu mwisho wa siku hata yule mtu ambaye anadhani kuwa uko pale afahamu kuwa sio hivyo, uko hapa. Hivyo ndo ambavyo alisema Fella. Mkubwa Fella ana historia kubwa kwenye muziki wa kizazi kipya, akiwa ndiye meneja wa kwanza wa Juma Nature aliyesaidia mafanikio makubwa ya kimuziki katika safari ya mwimbaji huyo. Baada ya Fella kusema hivi, kuna baadhi ya comments ambazo mashabiki mbalimbali wamezitoa kupitia mitandao ya kijamii, ambapo jamaa anayefahamika kama OJJJ yeye amesema sasa kama Fella analipwa asilimia 30, I believe hata hao wengine watataka kupata kama hiyo 30 au hata 20. Sasa sijui Mondi atapokea asilimia ngapi, wanabidi wabadilishe ulipaji, watamfilisi. Lakini mwingine anaitwa Black Voice amesema waambie wale waliokufuru wakikoma watasamehewa yaliyokwisha pita na kuyarudia basi imekwisha pita mifano ya zamani. Kwa kweli watamfilisi kwa kiwango hicho. Lakini mwingine anasema anaitwa Majahamuni amesema kamaanisha Tale asilimia 10, Salamu asilimia 10 na Fella asilimia 10, jumla 30. Lakini Africa underscore multinational amesema why so much on him, just 30% is too much, do makes a manager billionaire for no reason why. Hivyo ndo ambavyo amesema jamaa anaitwa Africa underscore multinational. So hizo ni baadhi ya comment ambazo wametuma kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. So kwa upande wako pia unaweza ukatoa comment yako ikawa fresh.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.